Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mwigulu, tuheshimu uungwana wa Samia, asema si wote wanaweza kama yeye, watu wasivuke mipaka, apangua hoja ya tozo ya mafuta katika bajeti mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabunge asilimia 95 waikubali bajeti, rais apongezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mwanasheria mkuu afafanua uwekezaji bandari. Habari katika ukurasa wa 4. Tanzania Uganda zakidhi vigezo itifaki ya fedha EAC. Habari katika ukurasa wa 4. Mifumo DP World kudhibiti mianya upotevu wa mapato bandari ya Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika wanaume waonywa kinywaji nguvu za kiume. Habari katika ukurasa wa 7. Fundi mbaroni wizi wa misalaba 15 makaburini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Watumishi jiji la Dar es Salaam kizimbani, hasara bilioni 9. Habari inaendelea kwenye kurasa za 8 za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, bajeti ya pita na kodi za maumivu ni zilizopigwa kelele na wabunge na wadau wakitahadharisha zitakwenda kuumiza wananchi. Zipo za petroli na diesel, vifaa vya ujenzi. Mwigulu atumia muda mrefu kueleza manufaa na zitakavyosaidia kuharakisha maendeleo. Wabunge waipitisha, wachumi watoa angalizo. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ni mnyukano wa mawaziri Mpina bungeni, habari katika ukurasa wa 4. Jaji Feleshi sasa atoka mafichoni, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili. CCM yashusha nyundo moja kwa Karume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika bilioni 240 za Rostam Aziz kuibeba Zambia, habari katika ukurasa wa 5. Mila za Kimasai walioua ndugu kwa viboko jela, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Kesi ya mke wa Msuya, namna mshtakiwa alivyotiwa mbaroni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni IG apangua hoja mjadala wa bandari, atoa maneno mazito, asema ni upotoshaji madai ya bandari kuuzwa. TPA haijaingia mkataba na DP World, aonya ubaguzi wa wawekezaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bajeti ya hisia za mama ya peta, wabunge waipitisha kwa asilimia 95, wapinzani waunga mkono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili pia limeandika mfanyabiashara kutwa amekufa gesti Mbeya, habari katika ukurasa wa 4. TPDC yazidi kuongeza wateja usambazaji wa gesi asilia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Chongolo akerwa na migogoro ya ardhi, habari katika ukurasa wa 2. Mashauri 99 ya kinidhamu yatolewa uamuzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika watano wauawa shambulizi la Lamu, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika makala mkataba wa kimataifa wa wafanyakazi wa nyumbani utakavyostawisha kundi hilo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mwanasheria mkuu serikali aibuka sakata la bandari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Simba kutoroka hifadhini, waziri wa utalii awapa tahadhari watu wanaotembea usiku, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mauaji dada wa bilionea Msuya, polisi wadaiwa kuchukua dola za mshtakiwa, habari kwa urefu zaidi Inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bajeti mikopo elimu ya juu vyuo vya kati sasa bilioni 800, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Vijana wataka ukomo wa ubunge, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba beki Mkameruni kimeeleweka, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Jamhuri tunaanzia wanapoishia wengine, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kashfa kigogo TAKUKURU amua kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, awajumuisha pia wakala wa majengo dalali, kisa ni kudaiwa kodi ya pango miaka 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TPA versus DP World, wataalamu wasema unavunjika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Awamu ya 6 yashusha neema, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika safari ya mafanikio miaka 25 NMB, habari katika ukurasa wa 12. Watatu Jamhuri waingia Egypt, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika thank you iwe chacho, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne leo. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata CWT, msajili alikoroga, aliwahalalishia ulaji vigogo waliomdharau Rais Dr. Samia kwa kupuuza uteuzi wake kwao, kuwaombea wapokee bilioni 4.8 za walimu kinyume na taratibu, ajikaanga kwa barua zake mwenyewe. Moja, akizuia mkutano kutokana na kutofuata utaratibu. Siku chache baadaye aiandikia benki ya walimu akibadilisha maamuzi yake. Wakati barua ya kwanza alikiita kikao cha tarehe 18 ni batili, barua ya kuruhusu mabilioni ya walimu kutafunwa akakiita kikao batili kuwa kikao cha dharura. Wachambuzi wa mambo wasema ilikuwa ni suala la muda tu kujua ni kina nani wanaowapa viburi walimu hao wenye jeuri kiasi cha kumpuuza rais na kuhoji nani wengine walio nyuma ya msajili huyo wa vyama vya wafanyakazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari Jumanne ya leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumanne leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sasa itakuwaje, MKUDE apewa mkataba Yanga, abadili kikosi cha Gamondi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika aliondoka Simba amtaja Firi, aeleza jamaa anachofanya mazoezini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Huyo Geai anatisha nyie, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili wa Azam ulifeli hapa, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika sababu ya Arteta kumsajili Kai Havertz, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Gazeti hili limebeba transfer zone, sehemu ambayo ina habari mbalimbali za usajili. Ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, chuma cha Yanga hiki hapa, jezi namba 6 ni mali yake, kuhusu kukaba kupiga pasi ni balaa, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba yasajili beki Kisomi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gamondi anza rasmi Yanga, apangua ratiba ya kambi Tunisia, amtaja Kaze kocha wa viungo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Muuaji Yanga apewa miaka 2 Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arteta afichua sababu za kubeba mastaa Man City. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yatangaza siku ya kumwaga rasmi Mkude, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Jumanne leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.